Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambako walikuweza kuishia msimu 2020-2021, ila sasa hivi msimu huu wameweza kutokea kwenye hatua ya awali, na wao Wekundu wa Msimbazi wameweza kuhamishia mbio zote kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia mchezo uliopita, mchezo wa ligi kuu waliweza kucheza dhidi ya Polisi Tanzania pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Wekundu wa Msimbazi waliweza kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Larry Bwalya ambao waliweza kulipata dakika ya 88 na kuweza kuandikia Wekundu wa Msimbazi bao 1-0 na kuweza kuondoka na pointi 3. Sasa mchezo mwingine ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Coastal Union. Simba watakuwa wako nyumbani pale kwa Mkapa wakiweza kuwakaribisha Coastal Union kutoka Tanga. Sasa kocha msaidizi Suleiman Matola unafahamu kama ameweza kumaliza kozi yake ile ya kafu, kwa hiyo sasa hivi yuko free na ameweza leo kuzungumza na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho, na ameweza kutoa orodha wachezaji ambao watakosa mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Kwa kuanza kabisa mimi nimekusogezea orodha ya wachezaji hao ambao watakosa mchezo huo kwa siku ya kesho, siku ya Jumapili, pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa kuanza kabisa amemtaja Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga moja kati ya viungo bora kabisa, unafahamu shughuli yake, kiungo mkata umeme mwenyewe, shughuli yake utaweza kuikosa kesho kwenye uwanja wa Mkapa dhidi ya Coastal kwa sababu aliweza kupata majeraha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo Tadeo Lwanga ni miongoni mwa watu ambao watakosekana katika mchezo huo. Huku Sakho, unazungumzia Pape Ousmane Sakho, mmoja kati ya kijana machachari kabisa ambao alikuja msimu huu wa 2021 22 pale Wekundu wa Msimbazi na akacheza michezo kadhaa, lakini akaweza kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale kwenye uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo yeye pia anakosekana katika mchezo na ameshakosa michezo takriban kama miwili hivi pamoja na klabu bingwa barani Afrika kuweza kutokea kwa sababu ya kuweza kupata majeraha hayo, na unaambiwa kama majeraha hayo yalikuwa ni makubwa sana kiasi kwamba itaweza kumchukua muda kuweza kupona. Kwa hiyo yeye anaendelea pia kukaa benchi. Huku Jonathan Mkude aka Nungunungu, unafahamu shughuli yake yeye na Wekundu wa Msimbazi, bado matatizo yamekuwa akiweza kuendelea toka alipokuwepo kocha Gomez, na kabla hajaja uliweza kushuhudia Mkude alikuwa akiweza kuwekwa pending, na sasa hivi mbele ya Itimana kocha mkuu Jonathan Mkude pia atakosekana katika mchezo huu kwa sababu haziweza kuainishwa, huenda labda ni matatizo ya kinizamu. Huku Bernard Morrison BM3 unaambiwa kwamba hali yake kiafya haiko vizuri katika kuweza kutokea katika mchezo huu, kwa hiyo yeye pia hajaweza kuorozeshwa katika mchezo huu. Huku Kibu Dennis pia ni miongoni mwa watu ambao wanakosa mchezo huu, pia na beki namba 2 hapa nazungumzia Shomari Kapombe ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu hapo kesho dhidi ya Coastal Union. Bana, niandikia hapo maoni yako kwenye upande wa comment, unadhani kukosekana kwa nyota hawa, anazungumzia nyota machachari kabisa pale Wekundu wa Msimbazi 6, kunaweza kufanya Simba kukosa ushindi?